Jambo mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha unabii wa Biblia. Tunapoendelea na sehemu ya pili wa Ufunuo 17. Kabla tujaendelea, wacha na tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya wema wako na utukufu wako. Unapoendelea kutufunulia maneno haya, Roho wako ndiye apate kutuongoza. Nena na watu wako na mambo haya yapate kufunua mawazo ya wengi, wapate kujua yaliyo kweli. Kuwa nasi sasa hata tufike tamati, katika jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amina. Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nami tunapoendelea katika msururo wa Injili unabii wa Biblia. Na siku ya leo mada kuu ni historia ya makanisa na ibada za kipagani. Swali, je, makanisa yalitokea wapi? Na zaidi ya yote, mbona tuna makanisa mengi na ibada za kipagani yote yalitokea wapi? Tunaendelea na Ufunuo 17 tunapoelezea Babeli Mkuu, system iliyo kubwa ambayo imeguza dunia nzima. Unapoangalia kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Kwa Kiswahili inasema, Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Kwa Kiingereza inasema, Jesus said unto him, I am the way, the truth and the life. No man cometh unto me, unto the Father, but by me. Ni nini najaribu kusema? Siku ya leo ninapoongea utashangaa madini yamekuwa ni mengi. Dini, neno dini linamaanisha njia. Na zaidi ya yote madhehebu yanachepuka siku baada ya nyingine. Na mambo haya tunashangaa, je, Kristo ndiye amegawanyika ama mambo haya yanakuaje? Je, Wakristo hawapatani? Na swali, je, hawa watu wote watafika mbinguni waseme ya kwamba Mungu ni mmoja? Kwa mujibu wa Biblia inasema Mungu ni mmoja na mwili ni mmoja. Sasa inashangaza, mbona tuna makanisa mengi? Ama watu wakifika mbinguni watu watachanganyikiwa. Unapata haya yote ni makanisa na wote wanasema kwamba wanaenda mbinguni. Wengine dini tofauti, wote wanaamini ya kwamba watafika mbinguni. Swali iliyoko kuu, je, njia ni nani? Ndiposa anasema katika Biblia inasema Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hamna njia nyingine. Ndiposa na kuleta katika mada ya siku ya leo, historia ya kanisa. Mambo haya yalitoka wapi? Katika ulimwengu wote madhehebu yamekuwa yakiongezeka baada ya Kristo kupaa. Kufikia mwaka 1800 baada ya kuzaliwa kwa Kristo kulikuwa na madhehebu 500 peke yake. Kufikia mwaka 2001 madhehebu yaliongezeka kutoka 500 mpaka 33,000. Roman Catholic ikiwa na 242, Orthodox 718, Anglican 168, Protestant 9,000, Independent 22,000 na Marginal 1,600. Miaka 7 baadaye, mwaka 2008, madhehebu yaliongezeka kutoka 33,000 hadi 39,000. Kutoka mwaka 2008 mpaka sasa madhehebu yaliongezeka kutoka 39,000 hadi 43,000. Inadhaniwa kuwa kufikia mwaka 2025 madhehebu yataongezeka hadi 55,000. Katika taifa letu la Kenya kufikia mwaka wa 2009 madhehebu yalikuwa 1260. Baadaye kufikia sasa madhehebu yameongezeka hadi 4,000. Mambo haya hata wewe yanaweza kukushangaza. Je, mbona madhehebu yanaongezeka? Na madhehebu haya yote yalitokea wapi? Haya madhehebu yalianzishwa na nani? Hilo ndilo swali. Dhehebu la kwanza lilianzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza, unaposoma Mwanzo 2:1-3. Kanisa la ibada ya siku ya jua, yani Sunday, likaanzisha mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 3 21 Baada ya kuzaliwa kwake Kristo, na jamaa moja ambaye anaitwa Konstantino Maxi wa kwanza akishirikiana na askofu wa kanisa la Kirumi anaitwa Sylvester. Ibada hiyo, kanisa hili ilijulikana kama Roman Catholic, lilianzishwa na viongozi wa kanisa katika utawala wa Rumi, yani Roman Empire. Na watu wale, mambo ambayo unatazama kwa runinga yako utashangaa, yote nitakuelezea mahali ambapo yalitoka. Ilipofika mwaka wa 589 AD, Siddhartha Gautama Buddha akabuni kanisa la Wabudha, yani Buddhism. Mwaka 622 AD Muhammad akaanzisha dini ya Uislamu. Mwaka wa 1054 AD Eastern Orthodox ikaanzishwa huko Istanbul, Uturuki. Mwaka 1517 AD kanisa la Lutheran ikaanzishwa na wafuasi wa Martin Luther huko Ujerumani. Mwaka 1534 AD King Henry wa Uingereza akaanzisha kanisa la Anglican, na lilipofika Kenya likaitwa Church of the Province Kenya CPK, na ilipofika mwaka 2000 likarudishwa jina lake jinsi ilivyokuwa. Mwaka 1560 John Knox akaanzisha kanisa la Presbyterian PCEA. Mwaka 1581 George Brown akaanzisha kanisa la Congregational. Mwaka 1612 Thomas Campbell akaanzisha kanisa la Baptist. Mwaka 1652 AD George Fox akaanzisha kanisa la Marafiki, yani Friends Church. Mwaka 1702 John Wesley akaanzisha kanisa la Mipango Methodist. Mwaka 1825 Jonathan M na Charles Chauncy wakaanzisha Unitarianism. Mwaka 1827 AD Joseph Smith Jr. akaanzisha kanisa la Mormons, na hao hata wakabuni vitabu vyao vya kusoma. Mwaka 1831 J.N. Darby akabuni kanisa la Brethren Plymouth. Mwaka 1842 AD Edward Living akabuni New Apostolic Church. Mwaka 1843 Thomas Solanas akabuni kanisa la Uhuru Free Church. Mwaka 1866 Mary Eddy Baker akaanzisha kanisa la Christian Science. Mwaka 1872 Charles Taze Russell akabuni Jehovah's Witness. Mwaka 1878 AD William Booth akabuni kanisa la Salvation Army. Mwaka 1902 African Inland Church ikaanzishwa AIC. Mwaka 1914 AD Assemblies of God ikaanzishwa, yani AG. Baada ya Waafrika kuona wazungu wanaanzisha makanisa, nao wakaona wasiachwe nyuma. Mwaka 1929 AD Prophet Kinyanjui akabuni kanisa la Mukorino. Mwaka 1933 AD William Marion Branham akabuni Branham Church. Mwaka 1945 AD kanisa la Ukweli, yani Truth Church ikaanzishwa. Mwaka 1950 Elijah Masinde akaanzisha kanisa la dini la Msambwa. Mwaka 1952 AD Papa John Ondeto akabuni Legio Maria. Mwaka 1953 Damask Shakarian akabuni Full Gospel. Mwaka 1955 Mzee Jomo Kenyatta aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hili akaanzisha kanisa la African Independent Pentecostal Church, African AIPCA. Kuanzia mwaka wa 1960 hadi mwaka 1969 yakabuniwa makanisa ya roho, watu wanaoomba kwa lugha mbalimbali na kujiangusha chini. Miongoni mwao yalikuwa Evangelical, Jerusalem Nineveh, Charismatic Movement, Gospel Outreach, Deliverance Church, Bethany, Apostolic Faith, Restoration, Evangelical Mission, Overcoming Faith, New Testament, Glory Church, Maranatha, Pefa, Crisco, Christian Miracle, Shalom Ministries, Church of Zion, African Deliverance Church, ADC, Church of God Christ, Church of God Mountain Assembly, Church of God Prophecy, United Gospel Tabernacle, Revival Center International, Pentecostal Mission, Pentecostal World Conference, Jesus Army, Ministry of His Glory, Association Vineyard Church, Calvary Chapel, Charismatic Episcopal Church, City Harvest, Faith Christian Fellowship International, Jerusalem Acres, True Jesus Church, Bible Christian Mission, Destiny Church, New Life Fellowship, Kiambagusist Church, Aladura, Marthoma Church, African Brotherhood Church ABC likaanzishwa huko Mitaboni wilaya Machakos mwaka 1977. Edi Arthur Gitonga akabuni kanisa la Redeemed Gospel. Mwaka 1980 Edi Christ Ambassadors ikaanzishwa. Mwaka 1981 Winners Chapel ikabuniwa na David Oyedepo chini ya Living Faith Ministry. Tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 1982 Jane Rock Lee akabuni Manmin, ambao wao wanaamini ya kwamba wao peke yao ndio watakatifu. Kutoka mwaka 1983 hadi mwaka 1988 makanisa mengine yakaanzishwa, miongoni mwao ni Bible Pattern Church, Prophetic Church, Roho Msalaba huko Uluyani, Elimu Church, Church of Miracle, Ghost Revival Center, Church of Nazareth, Christ Brotherhood Church, CBC, Bible Believers Church, BBC, PAG, KAG, Joy Celebration Center ikabuniwa Githurai mjini Nairobi. Reinhard Bonnke akabuni kanisa la Christ for All Nations mwaka 1989 AD. SK Mwihia akabuni Eden Faith huko Banana Hill. Christ Embassy ikaanzishwa na Chris Oyakhilome huko Nigeria. Synagogue Church of All Nation ikabuniwa na Temitope B Joshua ambaye anasema kwamba yeye alifufua mfu. Mwaka 1990 AD Pius Mwiru akabuni Maximum Miracle Center, yani kuna nuru gizani. Yani Njehia akaanzisha Airport Worship Center huko Kitale. Mudhe akaanzisha Prayer Cave huko Kiambu. Praising Fellowship Prayer Team, God's House Hall na kadhalika. Jesus Celebration Center ikabuniwa na Wilfred Lai. Neno Evangelism ikabuniwa na Ng'ang'a. Jesus Christ the Cornerstone ikabuniwa na watu wawili huko Narok, kisha wakakosana na mmoja akaanzisha Jesus Christ the Fountain of Life. Margaret Wanjiru akajiita Reverend, akabuni kanisa la Nairobi Miracle Center chini ya Jesus is Alive Ministry. Fire Celebration Center, Holy Ghost Fellowship, Prophetic Gospel Faith, Furaha Church, Mungiki, Huruma kwa Wote. Mwaka 2001 Maimaingi, yani kanisa linaitwa hivyo likaanzishwa, yani maji mengi. School of Fire, Kamjesh la vijana, Golgotha Church, Household of God Church ikabuniwa na Chris Okotie ambaye aligombea urais wa Nigeria miaka 2003, 2007 na 2011 akashindwa, na utashangaa wengi wa washiriki wake ni wachezaji filamu wa Nollywood, wanamuziki na watu maarufu huko Nigeria. Wengi tunawajua. Bishop Waome akaanzisha Helicopters Ministry. Adventist Church of Promise ikabuniwa. Creation Seventh Day Adventist Church nayo ikabuniwa. Seventh Day Adventist Reform Movement ikabuniwa. Branch Davidians ikaweko. Church of the Great God, Living Church of God, Philadelphia Church of God, Assemblies of Yahweh, New Life Fellowship, Church of Blessed Hope, Roho Israel, Ebenezer, Zayuni, Bethel, Imeyomwana na kadhalika, yote yakabuniwa. Sasa swali kuu, hawa wote ambao wameanzisha makanisa haya wanasema ya kwamba wote wana ibada moja na wote wanajua kwamba wote wanaenda mbinguni. Sasa swali, je, kuna historia ya maneno haya ama maneno haya yamechipuka wapi? Na mbona tuna makanisa mengi? Je, Yesu amegawanyika? Paulo anasema tunaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake ni wa 10, anauliza maswali haya: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana Ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Fitina gani? 12 inasema, basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. 13. Je, Kristo amegawanyika? Swali ambalo Paulo anauliza, hata mimi naweza uliza siku ya leo. Mbona madhehebu yamekuwa ni mengi, haswa wale ambao wanajiita kwa jina la Kristo? Swali, je, Kristo amegawanyika? Paulo akazidi kuuliza, je, Paulo alisulubishwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Akasema, nashukuru kwa sababu sikubatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo, mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Paulo anasema maneno haya kwa uchungu, ni kwa sababu anashangaa kila wakati, kila mara watu wa Mungu wanatawanyika, wanakuwa na fikira potovu. Lakini jambo ambalo linatutia moyo ni kwamba mambo haya yalikwisha kuandikwa. Paulo anasema tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni wa 28, anawaambia, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. 29. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Jambo la kushangaza, mbwa mwitu wakali wataingia, wasilihurumie kundi. Watafanyaje? 30 inasema, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi waandamie wao. Kwa hivyo mambo haya yalikwisha kutabiriwa kitambo. Paulo alikwisha kuyaona, akaona kuna watu ambao wataanza kuvuta watu kwake. Si ajabu hata tunaposoma Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa 3 inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Sikia, mambo haya yalikwisha kutabiriwa, lakini swali, unabii unatuambia nini kuhusu maneno haya? Je, mambo haya yanaonyesha kwamba makanisa haya ni tofauti? Tulipokuwa tukiingia katika Ufunuo 17 tunaona mwanamke ambaye anaitwa kahaba, na Ufunuo 12 tutamwangalia mwanamke ambaye ni msafi. Sasa swali, je, mbona tuna makanisa mengi na system tunaojua ni system mbili? System hii ambayo tunataka kuliangalia, mbona kuna makanisa mengi? Wacha tuingie katika unabii tuangalie mbona makanisa haya yako mengi. Je, yametabiriwa na yote yanahusiana na system hii ya Babeli au hajapata kuhusiana? Ufunuo ni 17 mstari wake ni wa kwanza, inasema, akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo tulikwisha kumuona, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Angalia mambo haya. Mstari wa 4 inasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha dhamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu ya usherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. 6. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. 17 mstari wake ni wa 7. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Mtazamaji, lazima tupate kuelewa maneno haya jinsi ambavyo nilikwisha kukupatia utangulizi. Kuna mwanamke ambaye anaonekana ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Yule mnyama ana majina ya makufuru, na yule mwanamke amevalia nguo rangi ya zambarau, amebeba kikombe mkononi kilichojawa na machafu. Lakini jambo la ajabu, ana jina limeandikwa la siri katika kipaji cha uso wake, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sasa tunataka kuelewa. Tuliangalia tukaona ya kwamba mwanamke anasimamia kanisa kwa mujibu wa Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7 hata 8, inasema, na tufurahi tukashangilie, tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Tukasema mwana kondoo ni Kristo mwenyewe, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Waefeso 5:22 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Mungu anafananisha uhusiano kati ya mke na mume na Kristo na kanisa. 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Waefeso 5 mstari wake ni wa 32. Paulo sasa anatoa siri, anatuambia kwa wazi, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Mwanamke anasimamia kanisa. Kwa hivyo kuna kanisa ambaye linaitwa kahaba. Nataka kuambia siku ya leo, mimi ninavyojua njia ni mbili, kuna njia pana na kuna njia nyembamba. Kanisa ni mbili, kanisa iliyo hasi na kanisa la Mungu ambaye Mungu analijua na analiita kwa jina lake. Sikia, kanisa la Mungu lipo, lakini kuna system ambayo imeasi. Sasa swali litakuja, je, mbona kanisa linaongoza mnyama au mbona mwanamke ule anaendesha mnyama? Wacha kwanza nikueleze kanisa hili ni kanisa ipi, ili ya kwamba tupate kujua. Tuliona ya kwamba kanisa lile lilikuwa limekaa juu, yule mwanamke alikuwa amekaa juu ya maji mengi. Ufunuo 17 mstari wake ni wa 15 inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kanisa hili linapatikana dunia nzima, jamaa, mataifa na lugha, wote walioko katika dunia nzima. Kanisa hili linapatikana dunia nzima. Mnyama tuliangalia tukauliza, je, mnyama anasimamia kitu gani? Tukaangalia Danieli 7 mstari wake ni wa 2. Danieli akaona maono, mstari wa 3, wacha nisoma. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbali mbali. Swali, je, wale wanyama waliashiria kitu gani? Danieli 7:17, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. 23 akanena hivi, huyo mnyama wanne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakao kuwa mbali na wafalme zile kwanza, na utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Kwa hivyo tunapoongea habari ya mnyama tunaongea kuhusu ufalme. Kwa njia nyingine tunaita serikali. Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mwanamke kanisa, mnyama ufalme au serikali. Yani system ambalo linaongozwa na kanisa. Ni system ya kiserikali ya kikanisa. Askofu ambaye yeye amesimamia taifa na tena amesimamia serikali na amesimamia kanisa. Kanisa hilo tuliangalia ni kanisa ipi? Tuliona ya kwamba kwa mujibu wa Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3 inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujawa majina ya makufuru. Kwa hivyo tuliona ya kwamba ile system ina kufuru. Kuna mtu ambaye anajiinua, ambaye anachukua sehemu ya Mungu. Kwa njia gani? Yesu ananena hivi katika Yohana ni 10 mstari wake ni wa 30 hata 33.
Yesu amefanya mambo mengi, kisha akaanza kunena, mimi na Baba tu umoja. Wayahudi wakashangaa. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akajibu, kwa kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Mstari wake ni wa 33. Wakajibu Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Kule kujifanya kwamba wewe ni Mungu, kuchukua tabia ya Mungu, kule ndiko tunaita kukufuru. Kwa hivyo hii system tabia yake, ili ya kwamba tudhibitishe, inakufuru, yani amechukua sehemu ya Mungu na anajiita Mungu. Zaidi ya yote, kwa mujibu wa Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza, inasema, akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Na jinsi ambavyo tumeangalia, maji mengi ni taifa, lugha na jamaa, yani inamaanisha dunia nzima. Taifa hili au kanisa hili linapatikana dunia nzima. Kwa muktasari, kanisa hilo liko dunia nzima. Ufunuo 17 mstari wake ni 15. Zaidi ya yote ni serikali na tena ni kanisa. Jambo la tatu, serikali hiyo wananena maneno ya makufuru. Tena zaidi, kanisa hilo lina ushirikiano, uhusiano na wafalme wote wa dunia nzima. Hiyo tulikwisha kuona. Kanisa hilo wamejawa na mavazi ya zambarao na nyekundu, na nilikuambia jinsi ambavyo wamejawa na mavazi haya ya kuonyesha ukuhani wao. Sita, kanisa hilo ni tajiri, limepambwa kwa lulu, kito cha dhamani na dhahabu. Kanisa hilo limewaua Wakristo wengi. Ufunuo 17 mstari wake ni wa 6. Utapata kuangalia system hiyo sio lingine bali ni kanisa la Kirumi ambaye inapatikana Vatican City, the Universal Church. Na tukaangalia tukasema system hii linaitwa kahaba kwa sababu kahaba ana tabia fulani ambayo tulikwisha kuona. Warumi ni 7 mstari wake ni wa pili, inasema, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Kwa hivyo kuna uhusiano kati ya mwanamke na mume, mwanamke na mume wake. Mume kama hayupo au kama amekufa, basi yule mwanamke yu huru, lakini akiwepo basi amefungwa na sheria. Lakini system hii alijafungwa na sheria, linaitwa kahaba. Ezekieli 16:32 inasema, mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe. Tabia ya kahaba, anakaribisha wageni. Na nilisema sio ile njoo ka tule nini tunywe, hapana, ni hiyo ingine, anawakaribisha wageni badala ya mumewe. Anawakaribisha kwa njia gani? Amekataa mumewe, yani amekataa mume. Kweli mume wa kanisa ni nani? Isaia 54 mstari wake ni wa 5. Tunataka kuelezea maneno haya ili ya kwamba tupate kuyajua, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, kuna mambo ambayo lazima tuyajue na kuna mambo lazima tuyaweke ili ya kwamba tuyajue kwa makini, ya kwamba Mungu wetu ndiye Bwana wetu, na Mungu ndilo Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Mungu anachukua sehemu ya Bwana. Kama Kristo alichukua sehemu ya Bwana, nasi ambaye ni waumini tunachukua sehemu ya nini? Kanisa. Sasa sisi tunakuwa ndio kanisa linakuwa ni mke wa nini? Wa Mungu. Unajua mambo mengine yameandikwa katika Biblia ili ya kwamba tupate kuyajua. Kwa hivyo system hii imemkataa Mungu. Kweli system hii imemkataa Mungu kwa njia gani? Inaitwa Babeli Mkuu.
Mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Yaani amemkataa mumewe kwa njia gani? Na tuliangalia Mungu na neno lake. Neno la Mungu ni tabia ya Mungu. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo Mungu na neno lake ni kitu moja. Tunapokataa neno la Mungu inamaanisha ya kwamba tunamkataa Mungu. Ndiposa Malaki 2:7 inatuambia, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia. Makuhani wamegeuka wakaiacha njia. Mwakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Mungu anasikitika wale ambao wanaitwa kwa jina makuhani wameharibu agano la Lawi, wameiacha njia, wameacha sheria ya Mungu. Sikia, wameacha mumeo kwa kuacha maneno haya. Wamebadili agano la Mungu, wamevunja sheria ya Mungu. Je, kanisa la Roma liko peke yake? Ili ya kwamba tujue ya kwamba kanisa la Roma aliko peke yake, lazima tupate kujua, tupate kuelewa jinsi Ufunuo 17 mstari wake ni wa 5 inatuambia. Inasema hivi, Ufunuo ni 17 mstari wake ni wa 5. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Unajua, mtu anapoitwa mama inamaanisha yeye ana watoto. Mama wa makahaba. Kwa hivyo kuna makahaba wengine walio wadogo, sasa yeye ni mama yao. Lakini sasa swali, kama yeye ni mama wa makahaba, tunataka kuthibitisha, je, ni mama? Nikaingia katika utafiti katika vitabu vya historia, nikaangalia mambo fulani fulani. Nilipoona sarafu ya kanisa la Kiroma, sarafu la Vatican ambalo lilikuwa limechorwa picha ya Pope Pius the 12th 1958. Upande mwingine ulikuwa umechorwa mwanamke ambaye alikuwa amebeba msalaba. Kisha maandishi haya yaliandikwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Pope Pius the 12th, anasema hivi: Now our holy mother, the church is indeed the mother of all nation. Yani system ya Kirumi inathibitisha kwamba sio ati si ya kwamba ni kanisa lililoko peke yake, bali yeye ni mama wa kanisa zote, of all nations, of all people, as well as of individual person. The Papal Encyclical by Claudia Cullen Riley, The Pereirine Press, 1990, Volume 4, 1939 to 1958, page 327. Wacha nikuonyeshe maandishi mengine ya ajabu. Inasema hivi: The Roman Church, Mother and Mistress of all Churches, The Papal Encyclical, Volume 2, 1878 to 1903, page 403. Sikia, mambo haya nayasoma katika vitabu vya kanisa la Kirumi ili upate kuthibitisha maneno haya. For if, as they continually state, they long to be united with us, wanaongea kuhusu makanisa la Kiprotestanti, and ours, why do they not hasten to enter the church, the mother and mistress of all Christ's faithful? Wanathibitisha The Papal Encyclical, Volume 3, 1903 to 1939, page 318. Dominus Jesus. Yani maneno haya yalitamkwa na askofu wa kanisa la Kirumi Septemba tarehe 5 mwaka wa 2000. Inaitwa gazeti hiyo inaitwa The Independent. Inasema other churches are no sister of ours, the Vatican insist. Kwa hivyo wanathibitisha ya kwamba wao sio dada za makanisa mengine ama sio kanisa lililoko peke yake, bali ni kanisa ambalo linaitwa mama. Joseph Cardinal Ratzinger ambaye kwa sasa hivi yeye ni alikuwa askofu wa kanisa la Kirumi, lakini alikwisha kuacha sehemu hiyo Mwaka iliyopita, kisha Pope Francis akachukua. Anasema maneno haya: it must always be clear that the one holy Catholic and Apostolic Universal Church is not the sister but the mother of all churches. Wanathibitisha wao ni mama, hakuna jambo lingine. Sasa swali ni kwamba utajuaje watoto? Kwa sababu wanasema yeye ni mama, utajuaje watoto? Ezekieli 16:42 inasema, tazama, kila mtu atumia mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Ni kweli, hata wale ambao wanapanga kuoa, wale ambao ni wenye hekima, wataalamu wanasema ya kwamba ili upate kujua tabia ya binti ambayo unataka kumchukua awe ni mchumba wako au kitu kama hicho, lazima upate kujua jinsi mamake alivyo, ama upate kujua jinsi mamake alivyo. Kwa hivyo kama mama ana fitina, sharti inawezekana ya kwamba hata mtoto awe na nini, binti awe na fitina. Kwa hivyo mambo kama haya ndiyo yanaangaliwa. Tazama, kila mtu atumie methali atatumia methali ya kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Sasa swali, je, hawa watakuwa ni watoto ama nini? Makanisa yamekuwa ni mengi, hata unaweza changanyikiwa usijue sasa gani ndio mama na gani ni mtoto. Siku ambaye naongea kuna kitu kinaitwa ecumene, yani muunganiko wa makanisa. Marekani inaitwa WCC, World Council of Churches. Makanisa yanakutana, yanajadiliana nini? Mbona yanakutana pamoja kama wako na mafundisho tofauti tofauti? Bila shaka lazima tupate kujua. Mwandishi mmoja anaitwa Dr. Scott Hans akasema, why do we have a pope? Akauliza swali Lighthouse Catholic Media. Alafu katika ndani ya kitabu hiyo wanasema hivi, Pope urges all Protestant churches to come back. Mbona anawaambia waaje? Neno Protestanti linatokana na neno kupinga. Waprotestanti walipinga mafundisho za kanisa la Rumi. Sasa inashangaza wanapoitwa ili ya kwamba waje pamoja. Sikia, kumekuwa na muunganiko wa madini mbalimbali. Kwa mfano mwaka 1999 kuna mambo kadha wa kadha yalisemwa pale ambayo nataka kukusomea. The Interfaith Meeting of 1999 approved Pope as the head. Sikia, as reported in Associate Press with the Dalai Lama, ambaye si Mkristo, sitting at his right side this October 1999 in Rome, the Pope presided at a special council of some 2,000 religious leaders of various faith, sect and cult. Dr. Kathy Ban, 2001. Billy Graham and his friends, sharing published, page 402. Mambo haya yameandikwa katika vitabu vya historia ili ya kwamba tupate kudhibitisha. Zaidi ya yote, utashangaa wengi wanasema ya kwamba kuna tofauti kati ya dini mbalimbali. Wacha nikusomee jambo la ajabu ambalo limetukia. On May 14th, 1999, a delegation of Christian and Muslim leaders from Iraq visited Pope. Sio Wakristo tu sasa peke yake. Iraq visited Pope John Paul II in Rome. A Muslim representative brought the Holy Quran and the Pope kissed it in front of all participants. Nitakwambia ingelikuwa kwamba kuna kipindi ambayo tutatayarisha ili ya kwamba nikueleze mbona askofu wa kanisa la Kirumi alibusu Quran. Lakini mambo haya unapoyaona unadhani ya kwamba kuna tofauti, lakini utashangaa hamna tofauti. Kumekuwa na mikutano mbalimbali ambaye nataka kukuelezea sasa hivi. Note, Priest J. Connell makes this clear when he stated that, huyu mwandishi anasema hivi, the final object of ecumenism as Catholic perceive it is the unity in faith, worship and the acknowledgement of the supreme spiritual authority of the Bishop of Rome. Kama hukukuwa umejua ya kwamba system hii inavalia nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, sasa nataka kuelezea ya kwamba wanachukua sehemu ya ukuhani na wote na madini zingine zote wamedhibitisha maneno haya. Jamaa mmoja inasema hivi katika hiki kitabu, a high ranking official of Episcopalism Church, Mr. Adler, once said that after sermon he stood up to give a prophetic word.
But fell on the floor and wept for 45 minutes. Mtu analia kwa muda wa dakika 45. Then he said, "We all sense what God was saying to us. We were witnessing the end of Protestantism. God's church has always been Catholic, he declared. It was Catholic in the beginning and it will be Catholic in the end." Mambo ninayoyasema sio mambo yangu, lakini yameandikwa. Swali, tabia ya mama na mtoto, je, kuna uhusiano? Kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Jambo la kwanza, mama ana sanamu za Yesu, Maria, mitume na wengineo kama misalaba. Kwa hivyo ukiangalia mtoto utaona pia naye anaingia katika ibada za nini? Za sanamu. Ukiangalia system ambayo wote wameingia katika ibada za sanamu kinyume cha maandiko, ujue wao ni mtoto. Kwa mfano, mama anazungusha shanga, rosari, mtoto naye lazima awe na tabia kama ya mama. Ukiona watu wanazungusha shanga, si ajabu ya kwamba ndugu zetu wanazungusha tashbih. Wao inawezekana wawe ni watoto. Kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Wahindi wanazungusha shanga, Waislamu wanazungusha shanga, Wakatoliki wanazungusha shanga. Hamna mahali popote katika maandiko ambao watu wameambiwa wazungushe shanga. Lakini jambo la ajabu, nilipokuwa kwa mtandao nikapata maneno haya, inaitwa praying repetitive words using beads. In 456, the Hindus are thought to have introduced the concept of praying with beads to the world. It has various numbers of beads. Islam uses 99 beads. Buddhists have 108 prayer beads of string. Rosary or as of pagan origin. Kwa hivyo ibada ya kuzungusha shanga sio ibada ya Kikristo. By the way, wengi ambao wananisikia, ni ibada ambayo imetokana na kipagani, wengi wasipate kujua. Tabia ya mama na mtoto, unapoangalia mama ameweka wanawake wataua wakijifunga hata nini hata uso. Utaangalia tabia ya mtoto, utaona mambo tu kama hayo hayo. Kama mama alivyo ndivyo alivyo. Siku ya leo utasikia watu ambao wanauza maji ambayo yametakaswa, maji mitakatifu inaitwa holy waters. Si ajabu hata Waislamu wako na maji mtakatifu inaitwa water of Zamzam, maji ya Zamzam. Iko na mapepo, unamwagiwa maji ya Zamzam, alafu mambo mengine yanafuatia, mambo kama hayo. Na utashangaa hata makanisa la Kiprotestanti siku hizi wana maji ambayo inaitwa maji iliyotakaswa, ukikunywa na utapata kubarikia. Tabia ya mama, mafundisho ya unyakuzi. Wengi wanaamini ya kwamba watu watanyakuliwa, ati watu Yesu atakuja kama mwizi atanyakua watu. Mafundisho ya unyakuzi, swali, yalitokea wapi? Wacha nikuambie ya kwamba mafundisho ya unyakuzi ama secret rapture theory ilitoka kwa majasusi, inaitwa Left Behind by the Jesuits. Walipojua ya kwamba Waprotestanti walijua mpinga Kristo ni nani, wakafundisha mambo ya unyakuzi, ati watu watanyakuliwa, kisha baada ya kunyakuliwa ndipo mpinga Kristo atatokea. Mafundisho ya uongo ili ya kwamba watu wasijitayarishe kwa kuja kwake Kristo. Ibada ya mama na mtoto. Unapoona mama anaabudu siku ya jua, yaani siku ya Jumapili, naye mtoto atachukua tabia ya mama, ataingia katika ibada ya jua. Sikia, kanisa la Kirumi linasema maneno haya. Inasema Sunday is a mark of authority. The church is above the Bible, and this transfer of Sabbath observance is a proof of that fact. The Catholic Record, London, Ontario, September 1st, 1923. Mambo haya yanakuletea ili ya kwamba upate kujua. Sasa sikia, Wakatoliki wakaandikia Waprotestanti wakawaambia maneno haya. Inaitwa Catholic Mirror, September 9th, 1893. Those who follow the Bible as their guide, the Israelites and the Seventh-day Adventists, have the exclusive weight of evidence on their side, whilst the biblical Protestant has not a word in self-defense for substitute of Sunday For Saturday. Inaendelea ikisema, The Question Box, the Catholic Universe Bulletin, August 14th, 1942. The Catholic Church changed the observance of Sabbath to Sunday by the right of the divine infallible. Infallible inamaanisha sheria yao haiwezi badilika. Infallible authority given to her by our founder Jesus Christ. The Protestant claiming the Bible as the only guide of faith has no warrant for observing Sunday. In this matter, the Seventh-day Adventist is the only consistent Protestant. Sikia, mambo haya yanaandikwa katika vitabu hivi ili yapate kuthibitisha. Wanaendelea kusema hivi, St. Catherine Catholic Church Sentinel, May 21st, 1995. People who think that scripture should be the sole authority should logically become Seventh-day Adventist and keep Saturday holy. Mambo haya sio mimi nayasema, ili ya kwamba watu wa Mungu wapate kujua mambo ambayo yanaendelea katika uso wa dunia nzima. Sikia, tunapoendelea ili ya kwamba tujifundishe maneno haya, nataka kuambia kwamba Biblia inasema ya kwamba Ufunuo 17 mstari wake ni wa 5, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Yaani yeye ni mama wa system hizi zote ambazo unaziona, kando na kanisa la Mungu ambalo limesimama peke yake. Yeye ni mama wa makahaba. Kwa hivyo inamaanisha kuna makahaba wengine, kuna system wengine ambao wanatafuta tabia yake. Na zaidi ya yote, yeye ni mama wa machukizo ya nchi. Kuna mambo ambayo yanaendelea katika uso wa dunia hii, unaweza itofautisha na ibada za Kirumi, lakini siku ya leo nataka kuambia haina tofauti. Jambo la ajabu ni ibada ya sanamu ambayo ilikuwa ni ibada ya kipagani, ibada ya mama na mtoto. Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 29 inasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Inawezekana nyakati za Paulo watu walikuwa wakiabudu sanamu na miungu wao walikuwa wakiabudu sanamu, walikuwa wakivichonga kwa njia ya sanamu na wanaviabudu. Akasema uungu inamaanisha uungu inabeba vyote, uungu utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakolosai 2 mstari wake ni wa 9 inasema, maana katika yeye, yani Kristo, unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Kwa hivyo Kristo ni Mungu Mwana, na ndani yake inakaa utimilifu wote wa uungu. Tuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa swali, hawa watu walikuwa wakitengeneza sanamu ya njia gani? Mwanzo wa ibada za kipagani ilianza Babeli, na nataka kukupeleka hata upate kuelewa maneno haya. Mwanzo ni 10 mstari wake ni wa 8 inasema, Kushi akamzaa Nimrodi. Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Kwa hivyo ibada za sanamu zilianzishwa na Nimrodi mwenyewe. Nimrodi akazaliwa na Kushi. Kushi akazaliwa na nani? Akazaliwa na Ham. Sikia, unapoangalia maneno haya utapata kwamba Nimrodi akatengeneza Babeli. Baada ya kutengeneza Babeli, akaanza kutengeneza mnara, na ule mnara ilikuwa ya kuonyesha ukuu wao na jinsi walivyo. Nataka kunukuu kwa kitabu kimoja kinaitwa Prophecy, Babylon the Woman in the Ephah by Steve Van Nathan. Anasema hivi, Shinar is the land where Nimrod built 5 cities, of which Babylon was the capital. Babylon continued to be the seat of pagan hate for Jehovah from Nimrod onwards. Kwa hivyo Babeli ilikuwa kiti cha mwovu kuanzia karne hizo zote hata siku ya leo.
Mwanzo wa ibada ya malkia wa Mungu ilianzia pale. Sikia, kitabu hiki kinaitwa The Companion Bible, E.W. Bullinger, Appendix 28, page 29, nasema Nimrod began to prevail in wickedness, for he shed innocent blood and rebelled against Jehovah. Ni kweli, na utathibitisha maneno haya. Kitabu kingine kinaitwa Babylon Source of False Religion, Babylon Misery Religion by Ralph Woodrow. Anasema, thus from Babylon emerged the entire complex of human religion. Ibada za ajabu zilitoka pale. The various gods and goddesses of Rome, the Greece, India, Egypt and other nation can be identified with the corresponding gods of Babel. Ni kweli, yaani miungu ambayo tunaona za wapagani zilianza Babeli. Kwa njia gani? World Religious by David Terrell anasema, in his deified form Nimrod the sun god. Nimrodi akafa, wakadhani ameenda kwa jua, wakasema Nimrodi mungu jua, is known as Baal, yani Baal jua. Mythology reveals the fact that the god Baal and the goddess the queen of heaven, yani malkia wa mbinguni ambaye wanamuita Semiramis. Sikia, wote alitoka Babeli, were universally worshipped under various names and title. History confirms that Nimrod and his wife Semiramis aliyezaa mtoto akamuita Tamuzi were the prototypes for all gods and goddesses that permitted all subsequent culture and society. Je, mambo haya ambayo tunayasikia ni kweli? Nimrodi akaenda kwa jua akasema Mungu Baba Nimrodi, Mungu Mama Semiramis, Mungu Mtoto Tamuzi, reincarnate of Nimrod. Yani Nimrodi akazaliwa tena, yani Tamuzi akachukua sehemu yake. Sikia, tunapotaka kuthibitisha haya, wengi wanadhani ya kwamba malkia wa mbinguni ni Maria, lakini unaposoma Yeremia, Yeremia ameandika kitabu hiki hata kabla Maria mwenyewe ambaye ni mama Yesu hajazaliwa. Sikia, Yeremia 7:17 inasema, je, huoni wanavyotenda katika mji wa Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake ukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha. Malkia wa mbinguni alikuwa anaabudiwa zamani, na kutoka kwa Semiramis, ibada ya mwanamke ambaye wengi wanamuita Madonna na wengine wanaita the Virgin Mary sasa hivi. Na utashangaa hata Semiramis wa Babiloni alikuwa anatengenezewa kama sanamu, kama mama aliyebeba mtoto. Nataka kuambia kwamba Semiramis ana majina mengi, majina ambayo yanampatia sifa, majina ambayo anapewa kwa lugha ya Kiyunani na Kirumi. Title of Semiramis, goddess of love, of hunting and birth, craft, war, wisdom, of growing things, of fertile earth, of marriage and women, and of hearth, wife and Kronos. Sikia, hizo zote ni majina ya Semiramis kwa hizo lugha zote mbili, utashangaa. Sikia, watu wanapofanya utafiti walipoingia Ujerumani wanasema the ancient German worshiped the Virgin Ether, the Scandinavia called Adisa. In Egypt, the mother and the child were worshipped as Isis. In India, the mother and the child was called Devaki. In Asia, they were known as Cybele. In pagan Rome, anaitwa Fortuna. In Greece, anaitwa Ceres. Na wanasema hivi, even in Tibet, China and Japan, majasusi ambao walikuwa wamishonari walipofika pale wakashangaa, wanasema they were astonished to find the Roman counterpart of Madonna and the child Shingmo. Yani ibada za kipagani zinafanana. Uende kwa Wahindi, uende kwa Warumi, utaona tu Mungu Mama, Mungu Mtoto na Mungu Baba, mambo ambayo hayajabadilika. Na hivi leo unaposhangaa utashangaa kwa Wahindi Mungu Baba anaitwa Horus, mwanamke anaitwa Isis na mtoto anaitwa Seb. Unapoingia kwa ile inaitwa moto ya majasusi, unaona imeandikwa IHS. Wengi wanatafsiri ati ya kwamba iko ya kwamba inamaanisha his service, lakini wengi ambao wamefanya utafiti ya kindani wanasema inamaanisha Isis, Horus na Seb. Mambo haya wewe uende utafute, ufanye utafiti peke yako utapata kujua. Tulipofika Misri, wengi ambao wanasema ya kwamba taifa la Misri wengi wamejaa ni Waislamu. Utashangaa ya kwamba unapoingia kwa mtandao, picha ya Mariamu ikaonekana katika wingu wanapofanya ibada wakati wa jioni, wote wakapiga magoti wakaanza kumwabudu. Inaitwa Marian Apparition. Wale ambao wameingia kwa mtandao, Marian Apparition ni kutokea kwa Mariamu katika sehemu mbalimbali. Walipofika Jerumani, wakaona sanamu ya Maria inalia ikitoa machozi ya damu. Sikia, mambo kama haya yanafanyika, yako kwa mtandao. Wengi wakasema kwamba Mariamu amehuzunika kwa sababu ya hali ya dunia siku ya leo, lakini nataka kuambia kwamba ibada hizi zinaunganisha dunia nzima. Maria ana title mingi. Ya kwanza anaitwa the spouse of God, the queen of heaven, the mother of nature, the scarlet woman who rides the beast, the radiant queen of beauty, lady of sorrow, clothed with the sun, who stand on the moon. Sikia yote yote yote, hata unapoingia katika ibada ya Rosari utapata majina hayo. Ibada ya Mariamu na Jumapili inaunganisha dunia nzima. Wapagani wanaunganishwa na ibada ya Mariamu, yaani mama na mtoto, lakini wengi ambao ni Waprotestanti wanaunganishwa na ibada ya Jumapili, yaani ibada ya jua. Wacha nikwambie, sikia, kitabu hiki kinaitwa Semiramis Queen of Babylon by Bryce Self. Semiramis in particular was the model and origin of every goddess and female cult figure in the ancient and modern world. Ya kitambo na hata sasa, unapoingia kwa Walebanoni wako na Mungu Baba, Mama na mtoto, Baal, Ashtoreth na Tamuz. Babylon, Baal, Ishtar na Tamuz. Assyria, Ninas, Beltis, Hercules. Greece au Wayunani, Zeus, Artemis, Hercules. Roma, Jupiter, Diana, Attis. Egypt, Ra or On, Isis, Osiris or Isis, Horus na Seb. India, Vishnu, Devaki na Krishna. Chinese, Panku, Henko na Yi. Arabs, inasemekana Allah alizaa wanawake watatu, mmoja anaitwa Al-Uzza, mwingine anaitwa Alat na Manat, na zote wote walikuwa wakiabudiwa. Mambo haya nataka kukuonyesha ili upate kujua. Unapofika kwa Mesopotamia utaona alama ya mwezi na nyota, mwezi mwanamke, nyota mtoto. Sikia vitu hivi na kuelezea ili kwamba upate kujua. Ibada ya Maria na jua, yaani Jumapili, ndiyo inaunganisha dunia nzima, na utashangaa inawezekanaje watu wapate kuunganishwa na ibada hii. Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 15. Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkazifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamke au mwanamume au mwanamke. 17, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Je, wale walio katika ibada hizi pasipo kujua tutawaambiaje? Msikilizaji, mtazamaji, unaposikia maneno haya, ni heri uende uchunguze maneno haya kama kweli yalivyo ndi jinsi yalivyo, kwa sababu mengine najua Ni mara ya kwanza unapatana nayo, lakini heri kuthibitisha ya kwamba yale yote ni ukweli. Lakini kuna matumaini. Labda umekuwa katika ibada hizi pasipo kujua, lakini umejua mama ana watoto. Ni system kubwa imebeba system ya kipagani, kanisa la Kirumi. Yeye ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. System ya kipagani na system ya makanisa yote zilizoasi, yote yako chini yake. Na siku ya leo tunavyoongea, utashangaa wote wanapofika kwake wanampatia heshima. Kanisa la Kirumi. Mambo haya yameandikwa. Sasa swali, je, kama umepatikana katika system kama hii utafanyaje? Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4 inatupatia ushauri ulio bora. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Sikia, Mungu anaenda kumwaga mapigo kwa sababu watu wameasi sheria yake. Lakini kabla ya mapigo, kabla ya Mungu kufunga mlango wa rehema, Biblia inatushawishi na inatuambia tutoke kwake, tusishiriki dhambi zake, hata mapigo yake. Natumai umepata kunisikia na kuelewa. Muda ni wako upate kufanya uchaguzi. Tunataka kuomba, na tunapoomba, ningeomba ya kwamba mtazamaji, mambo haya ni mazito, na wakati mwingine ninapoyasema naona ni heri watu wa Mungu wapate kusikia kweli na kweli iweze kuwaweka huru. Wacha tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya wema wako na utukufu wako. Umetufunulia mambo ya ajabu ili ya kwamba tupate kuyajua. Mtazamaji anapoona maneno haya, Mungu kama hajapata kutoa kauli ya kukutumikia na zaidi ya yote kuepukana na system hii ya Babeli, Mungu umuongoze katika kweli yote. Mtu yote anapofanya uamuzi, afanye uamuzi wa kipekee ambao utamuokoa milele. Kuwa nasi hata tukutanike katika kipindi kingine. Mungu tuongoze sasa na milele katika jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amina. Makinika nami tutakapokutana katika kipindi ijayo, na Mungu akubariki.